Karibu tena katika Bongo Fresh TV, ni sehemu ya 38 ya Usiku Mzuri. Nikukaribishe katika chaneli yako pendwa kabisa, chaneli nzuri kwelikweli. Unachotakiwa ni kusubscribe tu ili uendelee kupata vitu vizuri kabisa kabambe na uenjoy story tamu kwelikweli. Tunaona wakati ule walikuwa wamezungumza mambo mengi, lakini walikatishwa wakati wanahitaji kuondoka na kijana mmoja ambaye alipita kando yao na wote wakashtuka. Alianza Tausi na akawashtua wengine wote. Bila shaka alikuwa ni Daudi, na Tausi alipaza sauti kumuita Daudi, lakini kijana ule aligeuka na kumbe hakuwa Daudi. Mioyo yao yote ikazizima. Kijana aligeuka kwa sababu ile sauti ilionekana moja kwa moja ikimuita yeye, na akajionesha, akaweka mkono kwenye kifua kuonesha ni mimi ninaitwa. Akapewa mkono hapana, baada ya kugundua tu kwamba si Daudi. Tausi akafadhaika sana. Babake akamtia moyo, mwanangu, utampata Daudi wako. Basi wakatoka pale wakaondoka moja kwa moja kurejea nyumbani ili kuweza kuendelea na majukumu mengine ya kimaisha. Tunaendelea tena katika stori tamu kwelikweli, stori kabambe nzuri kabisa ya Usiku Mzuri. Siku ya leo kwamba tunaona wazi kwamba Tausi mwenyewe alikuwa ametoka ameenda mahali pale alipokuwa anaishi zamani, akamkuta mama Kidude akampa 30,000. Alipompa 30,000, mama Kidude akamwambia, mamangu, nikwambie tu kweli, mimi nilipata majanga mengi na mapenzi yangu yakafariki. Unafahamu ni jinsi nilivyokuwa nampenda Daudi mume wangu, lakini baba yangu, wazazi wangu waliingilia mapenzi, yakatokea misukosuko mingi sana. Si kwamba nilikuwa simpendi, lakini baba yangu leo ameelezea kwa dhati, anatamani nifunge naye ndoa. Naomba, kwa sababu alikaa hapa na najua mpaka miama hapa. Na wewe tulikuwa ni jirani yetu kipenzi, utakuwa unafahamu au utakuwa na mawasiliano yake ya simu, yuko wapi? Mama Kidude akapokea zile hela akamwambia, mwanangu, mapenzi yenu nilikuwa ninajua, lakini pia tumeshuhudia Daudi akipitia misukosuko mingi kwa ajili yako, na wewe ulimsaliti kabisa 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 kabisa, ulimkana na ukatamani umwangamize. Leo hii nitaaminije kama wewe unataka kweli kurudiana naye au ndo unahitaji kumwangamiza kijana ule? Kijana ule alikuwa ni mpole, japokuwa sisi tulikuwa tujui mmetoka wapi, lakini bado tuliamini mnamsingizia tu kwa sababu ya life yake ya maisha, tuliamini mnamsingizia tu. Basi mama Kidude akaendelea kumwambia, unajua tunafahamu maisha yana changamoto nyingi, lakini tulipata kuona misukosuko mingi sana aliyokuwa anapitia yule kijana Daudi, na tukapata hata kufika mahali kumjua mama yake. Mama yake alikuwa anaumia sana, na ilifika mahali alikuwa anakulaani sana wewe, kwamba wewe ulikuwa umedhamiria kufunga jela na hajui hata sababu ni nini. Kwa hiyo mimi nastaajabu kuniambia wewe leo kwamba unamhitaji ufunge naye ndoa. Sasa tatizo mwanzo ilikuwa ni nini mpaka ukahitaji kumweka mwenzio jela? Na utambue mapenzi huwa hayaingiliwi. Mapenzi ni ya watu wawili, ulitakiwa kuyajua hayo. Kama umeanza maisha muda mrefu, lakini leo nakuja kumpa mtu ubaya kweli, tena ndo kasikia kesi kabisa ya uuaji. Sasa mwanangu, sikiliza tu nikwambie kwamba hatujui kilitokea nini, lakini kuna siku hapa alikuja na mama yake, walikuja kuchukua nguo zao, na walipokuja kuchukua nguo zao, kipindi wanataka kutoka tu, polisi wakaja wakamkamata tena, kumrudisha tena jela. Kwa hiyo hata baada ya hapo, kwa kweli sisi hatujui chochote, Hatujui chochote kilichotokea baada hapo, kwa sababu tuliona amekamatwa tena jela kwa mara ya pili. Kwa hiyo tukajua na kilichoonekana tu kwamba ile kesi imefunguliwa upya. Kwa hiyo mimi nikushauri labda uende polisi mahali alipowekwa selo kwa mara ya pili hii, unaweza ukafahamu chochote juu ya jambo hilo. Lakini mimi naomba hii hela tu nikurudishie, kwa sababu sina chochote ninachokifahamu zaidi ya hapo tu. Tausi akasema hapana mama, usirudishe, kwa sababu pia hapo umenisaidia, najua sasa pa kuanzia wapi. Lakini tu naomba unisamee sana, wala usiniingize kwenye makosa yoyote ya kwamba ni mkosaji. Niliamua kumwadhibu Daudi. Daudi ni mpenzi wangu na ninampenda kweli, na kwa moyo wangu wote niko naye, niko tayari kuishi naye katika shida la na hadha nyingi. Basi mama Kidude akasema sawa, basi mimi ni hivyo tu, sina lingine zaidi la kuongeza hapo. Nikiongeza nitakuwa ni muongo sana. Basi ikabidi Tausi atoke, na alipotoka akaondoka zake. Yes, ilikuwa tena siku nyingine tena tunarudi kwa Hakimu Machozi pamoja na mpenzi wake Tausi. Muda huu walikuwa ni maeneo fulani hivi wakila bata. Of course walikuwa ni maeneo fulani hivi wakila bata hotelini. Palikuwa kuna nyama choma pale, palikuwa kuna chips ziko zinaonekana, palikuwa kuna vinywaji mbalimbali kwenye meza yao. Bila shaka walikuwa wakibadilishana mawazo hapa na pale, lakini wakiwa wanaendelea na maisha hayo wakila bata hapa na pale, waliendelea kuzungumza mengi sana, na hatimaye waliamua kutoka wakaelekea eneo ambalo lilikuwa lina swimming pool. Of course walifika eneo hilo na walivua baadhi ya nguo ambazo waliamini hazifai kuingia nazo humo. Wakaingia na nguo nyepesi tu ambazo zinafaa kuogelea. Wakaanza kuogelea kwenye swimming pool kimahaba kabisa, wakitupiana maji hapa na pale. Katika ile hali ya kuogeshana wakifurahi kweli kweli. Yes, mapenzi yao yalikuwa moto kweli, mapenzi yao yalikuwa meshamiri, mapenzi yao yalikuwa murua, si utani, huwezi amini. Baada ya kuogaoga wakawa wanatoka kwenye swimming pool. Baada ya kutoka kwenye swimming pool, muda huo huo tu anakuja kukutana na kijana mmoja ambaye alimfuata Tausi Machozi, akamwambia, bwana Hakimu, samahani, naomba nikuone mara moja. Na hatimaye hakimu akamwambia, sawa, umeniona, eleza shida yako. Akasema, ninayetamani kukutoa pembeni kidogo. Akamwambia, hapana, mimi hapa nipo, ni eneo langu la faragha na mpenzi wangu huyu. Sasa ukinitoa pembeni unatengeneza mazingira ya mimi kutoaminika. Tena huyu ni mpenzi wangu mpya, wewe eleza tu kwamba una shida gani. Akasema, okay, mimi bwana nina changamoto moja, na lakini nina kesi tu ambayo ninatamani upate kunisaidia, na ni kesi ngumu sana, ni kesi ambayo inahusiana na ukabaji, robbery, na nina ndugu yangu amekaa anahukumiwa muda mrefu sana, kesi yake inaenda ina muda mrefu, lakini wewe unajua hauhusiki kwenye hiyo kesi, lakini unaweza ukanipa mawili matatu ya kunisaidia ili mimi niweze nipate kushinda ama kwa hiyo kesi iwe rahisi. Akamwambia, basi sawa, sasa cha msingi kufanya, hebu tufanye hivi, twende ofisini, tukaongee mawili matatu. Lakini muda huo akaja kujishtukia, akaona kumbe yupo na mpenzi wake. Unajua ni binti ambaye alikuwa anapenda kufanya kazi kweli. Mpenzi wake Daudi akamwambia, hongera sana, unaonekana kwamba unaipenda kazi yako na ni kitu kizuri sana. Akamwambia, yani Nilikuwa tayari huyu kashanitoa habari za kunizungumzia kwenye kazi, ndio maana sipendi kweli kusikilizaga habari za kazi wakati ambapo nipo kwenye mapumziko yangu binafsi. Yaani tayari nilikuwa nishasahau hapa, najihisi tena ninaingia kwenye kazi. Okay, akamwambia sasa kijana, fanya hivi, njoo Jumatatu, njoo mahakamani pale nitafute, utanikuta tuongee zaidi. Sawa? Basi kijana akasema asante, nashukuru. Nashukuru sana. Basi akampatia na namba yake ya simu, akaondoka yule kijana. Lakini wakati huo huo Tausi na Daudi wakaenda wakaketi kwenye meza. Walipoenda kuketi kwenye meza tu, pembeni yao palikuwa kuna binti mmoja ambaye alikuwa anapiga soda na vinywaji vingine mbalimbali. Daudi alimwangalia yule binti. Binti huyo alikuwa anaonekana kama amegeuza mgongo, alimwangalia yule binti, na alikadhalika alipokuwa anaangalia Tausi Machozi pia akaona, akamwangalia yule binti. Daudi akamwambia, unamfahamu yule binti? Akasema hapana, ametugeuzia mgongo, nitamjuaje? Akamwambia yule ndio Tausi Nguvu Kazi. Ni yule pale, bila shaka yuko eneo ile. Akamwambia oh, sasa hapa atakuwa anafanya nini? Bila shaka. Basi wakajiuliza maswali mengi, akasema sasa sikiliza, hebu twende tukamsalimie. Umeona eh? Tukamsalimie. Hayo maneno aliyotoa Tausi Machozi, akasema hebu acha tu tumuite. Daudi akaita Tausi. Ile sauti ya haraka sana ikamshtua yule bibie. Ni kweli alikuwa Tausi. Alipogeuka tu hakuamini macho yake. Hakuamini macho yake, uso kwa uso kukutana na Daudi. Aliinuka ghafla bin vu, akataharuki, lakini wakati ule alikuwa na mimba na tayari ilikuwa ishaanza kuonekana. Na ukumbuke alikuwa na plani kubwa tu ya kumficha Daudi ambaye alikuwa anamtafuta kwa haudi na uvumba. Daudi akamchora, akaona mimba ile. Na ukumbuke kwamba pale mahakamani tayari palikuwa alisikia hiyo tetesi kwamba Tausi ana mimba. Kwa hiyo alipoona ile mimba akahakiki moja kwa moja. Daudi akamwambia, unafanya nini hapa? Kitu ambacho Tausi yeye alichotegemea tu kwamba ni kulakiwa kwa mashamsham, lakini moyo wake ulichezesha akili sawa sawa, ukaona ni kitu ambacho kisingewezekana kwa sababu ya matukio ambayo alipata kumfanyia Daudi hapo nyuma. Basi moyo wake ulishuka, akaenda akasogea mpaka pale kwenye Daudi, akapiga magoti, akamshika miguu. Basi nini kitaendelea? Hebu fuatilia mkasa huu katika sehemu